Dakika zinakuwa ni 9 baada ya mwendo wa saa 5 saa za Afrika ya Mashariki. Rafiki, karibu tena. Hii ni Changamka, awamu ni ya pili, na kama kawaida siku ni ya Jumatano, tunaangazia maswala na elimu. Nikawa nimesha kugusia ilikuwa siku ya leo tunakuwa tunaweza kwenda kuzungumzia kuhusiana na jinsi gani tunaweza kwenda kusaidia hawa watoto hasa kipindi hiki cha likizo, ikizingatia kwamba ni likizo refu, likizo ya miezi 2 na some days ha? So huyu mwanafunzi kukaa pale nyumbani kuna athari nyingi, ila kubwa zaidi ni ya kwamba huenda watoto wengine hata yale masomo wakaweza kwenda kuyasahau na hata wakirudi pale shuleni ikawa kana kwamba wanaanza tena. So ni vipi tunaweza kwenda kwa put ama kwa keep in check kuona ya kwamba as much as watakuwa wana enjoy holidays za kwao, lakini pia kwenye masomo watakuwa basi hawapotezi. Nikiwa nimekumbusha kwamba katika taifa letu la Kenya tuition ziliweza kwenda kuharamishwa. Ziliweza kwenda kuharamishwa, hivyo basi kufanya kwamba swala la tuition ambalo wazazi wengi wamekuwa wakilifagilia ni kufagilia wamekuwa wakilipenda sana. Wakati mtoto atafunga, ungepata mzazi tayari ameshajua ni wapi tuition itakuwa inafanywa, apeleke mtoto huko hivyo. Yani it's like ni school to school, lakini sasa hivi ni school nyumbani. Kama mzazi utakuwa unafanya nini ama ni kipi cha kufanywa? Ndio swala tunazungumzia. Soko pale rafiki, zungumza nasi ni kwa 0727500511, iko na nambari ya rafa pamoja na WhatsApp 0727499744 pale kwenye sauti, kwenye kurasa ya Facebook na kwa Lulu FM Radio, Instagram na X at Lulu FM Radio. Ndani ya studio tupo na mgeni ambaye ni mwalimu, tutakuwa tunazungumza naye, lakini kwanza atakuwa anajitambulisha kisha alafu utakuwa tunaanza mazungumzo haya. Karibu.
Thank you very much. Kwa majina mi naitwa Andrew Anthony Obara ama Pastor Tony tukiwa huku nje, but kikazi mi ni mwalimu pale Sandpiper International School.
Okay, karibu sana.
Yes. Thank you very much.
So rafiki, kama ulivyosikia ndani ya studio tupo naye mwalimu ambaye atakuwa basi kwenda kutusaidia katika kuzungumzia swala hili na kutafuta mwafaka. Labda we kama mzazi tayari uko pale, uko stranded. Mtoto ana homework zenye alipewa, lakini ukiziangalia hivi mtoto anaweza kukwambia nitazifanya next week, na azifanye zote amalize. Akimaliza then tunafanya nini? Hii ni Changamka Binti Umazi hapa hivi, na ndani ya studio tuko naye mwalimu Andrew ndani ya studio ambaye tutakuwa tunazungumza naye swala hili zima. Ni kwa rafiki, nimekuuliza ni jinsi gani tunaweza kuwasaidia watoto wasisahau masomo, kizingatia kwamba wapo kwenye likizo ndefu. Tutakuwa tunawasaidia vipi ama tutakaa nao vipi ndani ya hii likizo ya miezi 2 ndio wasirudi pale shuleni mwalimu anakuwa anaanza na najua ndio changamoto ambao wazazi wamekuwa nazo. Tumezoea tuition, mwalimu saizi hakuna tuition, tunafanya nini?
I think what I can say, hata saizi utashangaa wazazi wanatafuta ni kanisa gani iko na programs za watoto or ni organization gani iko na plans za watoto.
Za watoto.
The challenge here is that parents are too busy. Shughuli ni mingi na sasa mzazi hafanyi kazi yake, ameachia mwalimu.
Yes.
Let me surprise you, or let me just say kitu moja. Do you know that hizo tuitions hazisaidii most of the children?
Okay.
Those tuitions are making money for schools.
Lakini tumekuwa tukirushwa huko hivyo, kila mzazi ikifika holiday ni tuition, tuition everywhere, tuition.
Hiyo tuition ni unfortunately utapata pengine in some schools teachers are not paid well.
Okay.
So the only way mzazi will make, a teacher will make kitu extra si afanye tuition hapa na pale. But kiukweli mwalimu anapatia student kama 20-25%.
Okay.
The rest ni student anafanya. Which means huyu mwanafunzi anafaa kuencouragewa awe na what you call self drive, self motivation. The initiative inafaa kutoka kwa mwanafunzi and not kwa mwalimu.
Mwalimu.
Hiyo kujidanganya ati oh, ule mwalimu wa maths akikaa chini na yeye, mwalimu wa English akifanya na yeye, mwalimu wa geography. Hapana, mwalimu anapeana kiasi tu and the rest lazima iwe inatoka kwa mwanafunzi.
Mwanafunzi.
So wazazi, najua economy pia watu wanapenda complain, oh, tuko na bills hapa na pale. Utapata wazazi wamekataa kuchukua responsibility yao.
Is it really tumekataa mwalimu?
Oh yes, hiyo ni kukata responsibility definitely, because inakuwa rahisi let me not say kudump, eh? Ukimwachilia mtoto kwa shule inakuwa ni rahisi kwako because you can go to work, upige shughuli, ufanye pale, tafuta pesa. Lakini sasa huyu mtoto ako ndani ya nyumba. Okay? Shida si ati mambo ni tuition, shida ni haujui utafanya nini na huyu mtoto nyumbani. That is the thing.
Exactly, na hiyo ndio shida kubwa saizi wazazi wako nayo.
Yeah.
Tutafanya nini? Tutawasaidia like wako tu wako na homeworks, mwingine anakuambia hizi homeworks naweza kumaliza na one week zote.
No, I think inafaa hivi, eh? Wazazi wanafaa kubuild a relationship na teachers na walimu kwa sababu kama sahizi kama kuna good communication, okay, mawasiliano kati ya wazazi na walimu, inakuwa ni rahisi sana kusaidia mwanafunzi kwa sababu let's say as we are talking, tukiwa kwa break, ulete mtoto wako shuleni pale mi nafunza, lazima unipatie history ya huyu mtoto, nini anapenda, nini hapendi, weaknesses and strengths.
Okay.
So nikisha understand huyu mtoto vile umenielezea, mi nachukua hapo nikaanza kumsaidia. Lakini siku hizi unapata mzazi anakuja anadump mtoto hapo, mzazi hata haelewi mtoto wake vizuri, mzazi hajui the likes, dislikes, strengths, hajui. So unapata mwalimu ameachiwa all the responsibility, mzazi naye anasema as long as napeana pesa, mwalimu hafanyi kazi.
Unafaa kufanya hiyo.
Inafaa kuwa mwalimu na mzazi wanakuwa na mawasiliano, understand huyu mtoto. How do you do that? Kama kuna events za shule, mzazi enda.
Mzazi yupi? You need to be specific, manake pia hapo kwa mzazi enda.
Wazazi wengi they don't go to school events, iwe ni ile ya masomo ama academic ama sports, hizo ma extracurricular sports clubs nini, kuna prize giving, kuna something.
Yeah. Okay. Yes.
Unapata wazazi wengi hata hawajui about such activities. You understand?
Yes.
So if there's no communication kati ya mzazi na mwalimu, inakuwa ni challenging hapo kwa mawasiliano, hapo kwa communication.
Yes.
Kama saizi wanafunzi wako nyumbani, kama mzazi na mwalimu wako na mawasiliano mzuri, inakuwa ni rahisi nichukue simu, mimi ni mzazi, ndampigia mwalimu simu, "Hey, teacher so and so, my son ako nyumbani hapa na ningependa at least asaidiwe hapa na hapa na hapa." Because mko na hiyo what you call rapport, mmekuwa na hiyo communication mzuri, inakuwa ni rahisi huyu mwalimu awasiliane na huyu mzazi na asaidie mtoto.
Yes. Okay.
You understand? But if there's no communication, there's no relationship, inakuwa ni vigumu sana, because I'm telling you, kuna walimu wengine kazi yao si pesa tu. They actually want the children to go far and to actually grow as far as academics iko concerned. But kama wewe una mzazi mwenye hashughuliki, yeye as long as anakuambia nimelipa fee, fanya kazi yako.
Nimelipa fee. Yes.
One motivation to a teacher is not just money, it is a parent who is responsible, a parent who is following up, a parent who is communicating.
Lakini mkifuatafuata mtaona kama tunawanag, tunaingilia kazi zenu and all that, cause unajua pia mtoto anasikizanga sana mwalimu than even the parent.
Sasa for a teacher, let's say CBC, una deal na 60 students ama pupils.
Yes.
Do you know hauwezi chukua tu hawa watoto wote waweke kwa box moja? Every child ako na uniqueness yake.
Yes.
So wewe mzazi, binti Umazi for example, umemleta mtoto wako shuleni, I want to deal with your son or daughter as an individual. I don't want to say hawa watoto, hawa wanafunzi.
Yes.
I want to talk about your daughter or your son.
Yes.
So if we have hiyo communication mzuri, mimi na wewe, mzazi na mwalimu, inakuwa ni vizuri sana, inakuwa ni kirahisi sana kusaidia student.
Yes.
Lakini sometimes unapata kwa walimu pia, Mungu atusamehee, sometimes tunaweka watoto wote kwa box moja, kwa sababu unapata pengine wazazi wote wamewadump tu hapo.
Kwa box moja, yes.
Mbona umetumia hili neno kudump sana, kiwango cha kwamba it's like hawa wazazi wanasahau hawa watoto wao ama hawajali kabisa hawa watoto.
Si ati kutojali, ni ile kutoelewa ya kwamba mtoto ana develop akisaidiwa na community.
Okay.
Haiwezi kuwa ati sasa mzazi peke yake, mwalimu peke yake. Hii problem hadi kanisani, Sunday school na teen, kwa teens, utapata wazazi kama sahizi wanaomba tu Mungu afungue opportunity, kanisa iwe na program.
Yes. Yes.
Alafu again they dump, wana dump mtoto shuleni, kanisani, ndio at least akae tu huko, mi nikuwe busy na mambo yangu.
Kanisa asisumbue.
Alafu wazazi wako na challenge nyingine, mtoto akiwa anaenda sideways or in the wrong direction, unasikia hawa walimu, hii shule ama hii kanisa, hii Sunday school yao, hii kanisa teens hawafanyi kazi yao. Oh, mtoto wangu siku hizi tangu aingie ile kanisa o ile shule anaharibika.
Ameharibika. Yes.
You understand? Lakini mtoto akiwa anafanya vizuri hakuna sifa
Kwa mwalimu.
kwa mwalimu wa shule ama wa Sunday school or you understand? So that's the problem. Tukiwa tunafanya kazi kama team inakuwa ni vyema, inakuwa ni rahisi.
Team.
So shida hapa ni mzazi hajitumi, anaona ni kama akitoa pesa amemsaidia huyu mtoto, lakini kiukweli, na hii narudia, mwalimu anapatia mtoto 20-25% peke yake in that 8 hours or 6 hours in school.
Amefanya kila kitu. Yes.
So the rest inafaa kuwa ni huyu mtoto. Who is supposed to help huyu mtoto? Ni mzazi pamoja na mwalimu.
Mwalimu.
So unapata mtoto akiwa nyumbani ako free, ako holiday. Akiwa shuleni juu ya walimu anataka kusoma, but imagine the timetable the whole day. Kunafaa kuwa na personal study timetable. Who is responsible for that? Is it the teacher or is it the mom and dad at home? It's the mom and dad at home.
It's the mom and dad. Yes.
So swali hapa ni sahii tuko holiday. Kuna mzazi amekaa chini na mtoto wake akaplan study timetable? I am asking wazazi.
Wazazi mujibu kwa 0727500511.
Wazazi wangapi? Yes.
Wazazi wangapi wamepangia watoto wao the timetable ya kwa ajili ya kusoma?
Ndio hiyo, ndio understand strength ya mtoto wangu ni science. Weakness ni Kiswahili. Strength ingine ni business. Weakness ingine ni hapa. So wewe mzazi, kama hata ujui the weakness na strength ya mtoto wako, then tuanzie makosa ya kwanza ni wewe, ama shida ya kwanza ni wewe, na ukubali.
Ni wewe.
Ukishakubali, tusaidiane hivi. Pigia mwalimu wa mtoto simu umuulize, now ukweli ya Mungu ni kuwa mimi sielewi hapa na hapa na hapa, nisaidie. Ningependa kumsaidia huyu mtoto. Anza na kujikubali na ukubali ya kwamba pia umekosea.
Sasa mimi nikupigie wewe mwalimu nikwambie mwalimu.
Yeah, because tunafanya hii yote ni juu ya mtoto, unaelewa?
Yes, yes.
Si juu yetu. Sisi wazazi na walimu tulishamaliza shule. So huyu ndio future yake tunashughulikia. Unaona? Alafu pia kitu kingine, mtoto hafai kuwa kwa kitabu 24/7. Na kwa hiyo program unamtengenezea, fikiria ataplay football saa ngapi? Kama hapendi football, anapenda basketball. Wazazi, do you even know the kind of sport your children love? Wewe ni mzazi, hata unajua kama yeye ni wa cricket ama ni wa dancing ama ni wa swimming, do you know?
Mimi najua tu wanapenda kucheza
Wapi?
nje.
Ndio maana wakienda nje wanakuwa na tabia mbaya, wanachukua every uchafu huko nje wanakuja nao kwa nyumba.
Wanabeba.
Hata akitoka nje kunafaa kuwa na hours. Akitoka nje apitishi 2 hours. Kuna time ya kuona TV, na pia TV pia si lazima.
Okay.
You understand? Kuna ukiwa na routine wewe mzazi, it starts with you.
Nadhani ni challenge kwa huyu mzazi.
Wewe mzazi kuwa na routine, alafu involve the teachers.
The teachers.
Hata when the teacher is not at home, mtoto anafaa kujua, ukimwambia I will call teacher so and so, your daughter ama your son ana behave. Juu anajua hii ni teamwork.
Yes. Huku nikiharibu pia huko nitakipata.
Na pia mwalimu akiwa shuleni anaambia mtoto I will tell your dad, I will tell your mom, and the child behaves. Juu anajua uko home Na huko shule it's a team effort.
Okay, talking of kujua mtoto wako strengths zake in different subjects. Saizi utasikia wazazi wanakwambia kwamba system imechenjiwa, so mimi sielewi whatever they are doing in school. Hii ni kazi ya mwalimu, yeye amuonyeshe. Mimi hata nikishika hizo vitabu zake sielewi kitu yenye anafanya. To those parents pia utakuwa unaweza kwenda kuzungumza nao because the new inaitwaje curriculum pia imebadilisha, yeah, imebadilisha karibu kila kitu, na ni kama kuna wazazi wengine kidogo wamejitoa kwenye maswala na kufuatilizia kwa ukaribu masomo ya watoto wao.
CBC.
So labda tutakuwa unaweza kwenda kuzungumza nao pia, lakini kwanza tuchukue pumziko fupi. Rafiki kwako zungumza nasi kwa 0727500511 ikiwa ni nambari ya rafa, pamoja na WhatsApp 0727499744. Ikiwa swala tumeweza kwenda kukuuliza ni jinsi gani tunaweza kwenda kuwasaidia watoto msimu huu wa likizo, hasa katika upande wa masomo. Okay rafiki, dakika zinakuwa ni 42, ukipenda 18 gonge mwendo wa saa 6 saa za Afrika ya Mashariki, na naona tayari hapa hivi kuna feedback. Kuna rafiki anasema hello Changamka, mimi naona cha msingi na sekondari. Okay, ilikuwa lazima ongeze na sekondari. Anyway, anasema cha msingi na sekondari ni wazazi katika hii likizo ndefu tuwape watoto wetu usaidizi na motisha wa kuweza kuchambua vitu walivyokuwa wakipitia time akiwa shule. Nategea Lulu FM. Okay, asante sana. Sema morning, I'm on my way to Lamu, nimefika Witu, mvua ni nyingi. Okay, ni nani Urisasi Kahindi anasema watu wakuwe careful. Asante. Anasema mitihani iishe, wazazi waitwe wapange tuition ya mwezi mmoja. Unasikia hiyo? Wapange tuition ya mwezi mmoja, watoto warudi wiki 2 za mwisho Novemba na wiki 2 za mwanzo Disemba. Anaona that's the solution. Mwingine anasema cha msingi ni watoto wapewe homework za kutosha kucover this period. Okay, ni maoni ya wazazi. Hawa ni wazazi wanapangia watoto. I've told you hatujui tufanye nini. Anasema njia nzuri zaidi ni kuweza kwenda tu kujua mtoto amepewa kazi gani wakati huu wa likizo, kisha kuhakikisha kila siku anafanya moja. Baadhi ya maoni ambayo yameweza kwenda kutufikia rafiki kwa 0727500511. Unakuwa unasema nasi kwenye arafa na WhatsApp 0727499744. Teachers in the house, mnazungumza vipi? Pia maoni yenu tuyasikie. Turudi kwako Mwalimu Andrew. So kwa tunazungumzia about the new system. CBC imekuja na utapata kwamba kuna baadhi ya wazazi wanasema the reason as to why wameachia sana watoto wao kwa walimu ni kwa sababu hawaelewi huu mfumo na hawana idea yote. So it's like wakifuatilizia sana watoto wao wanaona watawapotosha ama hawana input kwao. To those parents.
Kwangu nadhani ni makosa kubwa sana kusema ati hauelewi. Hao wazazi wote wametoa maoni yao wakasema all those statements. I think wako right.
Okay.
Wako right kwa sababu it confirms wanakubaliana that ni muhimu kuwa na mawasiliano.
Mawasiliano, yes.
You understand? You can plan na walimu mseme tungependa wakuje shule for 2 weeks at our own cost.
Yes.
Hiyo pia iko sawa. Or you can even decide museme kanisani, for example, let's gather our children in church, then teachers come and teach them. You see, hiyo pia iko sawa. Hiyo ina shida.
Okay.
But kuna hiyo mawasiliano.
Yes.
Kitu mimi nilikuwa nasema, at least apart from kupeana watoto kwa walimu, fuatilia.
Yes.
Find out. Because wazazi wengi wanapeana watoto kwa sababu wako busy. Wanataka kwenda kuhustle.
Yes.
Watafuta pesa. Ni noti wanatafuta, that's okay. Lakini what about your relationship with this child? Because pia ningependa pia wazazi wa understand how wenyewe wanafaa kukuwa very proactive, kufuatilia, kuunderstand huyu mtoto wangu. Okay? Because just care any teacher, any mzazi ananiambia, at least apart from masomo, I know mtoto wangu ako na hii talent, ako na hii gift, ako na hii.
Wanazijua.
Kwa sababu, do you know, for your child to go far in life, tuko na wanyama, tuko na kina Mariga, tuko na kina Guardian Angel. Si masomo pekee imewasaidia. Sometimes your gift and your talent Inafungua milango.
Can take you far.
You understand?
Yes.
So mimi kama mzazi nafaa kusaidia mtoto wangu apart from masomo, nimsaidie pia kukuza the talents that wako nazo.
Yes.
The good thing about holiday is because mtoto amekuwa akisoma kwa long period, so anafaa pia kucheza, anafaa pia kurelax.
Yes.
Okay, umesikia too much work and no play makes Jack a dull boy.
Make Jack a dull boy. Yes.
So ni vyema you allow your child to play. In fact, UN, United Nations, wako na do you say kipengele? How do you say it? That's the one, eh? Pali inafightia the right of a child to play.
Okay.
Mtoto anafaa kucheza.
Kucheza.
You are not supposed to deny your child hiyo space ya kucheza. So ningependa pia kusikia mzazi anasema nafurahia kuona watoto wangu wanakimbia, wanacheza, wanafanya hivi, wanafanya vile.
Wakimbia.
Okay?
Yes.
So that's why ukiona Ministry of Education wanasema it is now time for holiday, it is because they understand that a child to develop and to grow lazima acheze.
Okay.
So holiday ni plus, apart from kucheza, building a relationship with the parent and the child. How do you do that? Getting to know your child better.
Okay, now tuko kwa hiyo holiday, we are stranded. Manake wazazi wengi wako stranded, wamekwama kabisa.
Swali ni kwa nini uko stranded?
Kwa sababu hatujui tufanye nini.
Kivipi?
Kwa sababu hakuna tuition saizi.
Mi naongea juu ya pale pa ile kipengele ya kucheza. Let the child play.
Okay.
Let the child have fun.
Okay, acheze kiasi gani? As in how to balance sasa hapo kwa kucheza, hiyo nafasi yake ya kucheza na jinsi pia atakuwa na nafasi ya masomo, ndo tumesema kwamba pia asipotee kabisa.
So tuko na hii idea.
So yes.
Tupange na wewe for example.
Tupange, tusaidie huyu mzazi kuweza kwenda kupanga this holiday.
Aya, tupange. Sawa, so wazazi tusaidiane, tupange tukiwa si wote hapa, si ndio?
Yes, tupange.
So mtoto ameamka, let's say kwangu by 7 a.m.
Yes.
my son anafaa kuwa ameamka. Si ni holiday?
Yes.
7 a.m. anafaa kuamka. Tupange kazi, si ndio?
C8. Okay.
8 kwa nini?
Okay, sawa mwalimu. Yes.
Ameamka 8, ajipange, ajipange, okay? Akunywe breakfast.
Yes.
Kuna kazi kazi ya kufanya kwa nyumba hapa. Mtoto pia anafaa kufunzwa kuwa responsible.
Yes.
Afagie pale, aoshe pale, ajishughulikie pale, bedi yake ametengeneza. Hiyo ni kama 1 hour, 2 hours imeisha. Achukue kitabu, for example.
So tuseme hiyo ni time kama gani?
Okay? Let's say from 10.
Yes.
From 10 to noon. Hiyo ni saa 4 hadi saa 6.
2 hours.
2 hours amesoma.
Yes.
Si ndio?
Yes.
I prepare lunch or something. Afternoon, anaweza enda nje for 2 hours. Okay? Imefika saa 10.
Yes.
Right?
Yes.
Jioni, kama anakubaliwa kuona TV or anakubaliwa pia kutumia simu juu ya mambo ya internet.
Yes.
Okay, siku hizi bwana na CBC for example, sisi wazazi, okay, mimi nikiwa nyumbani mzazi, nafanya homework na mtoto because kuna mambo ya kugoogle, kuna mambo za YouTube, kuna zingine lazima ufind out, upige research, you will use your phone.
Yes.
So in fact CBC is very easy and it's very nice kwa sababu inapatia mzazi na mtoto opportunity ya kujuana na kufanya kazi pamoja.
At least mzazi apatikane.
Ile 844 ilikuwa bulk, bulk, bulk information, mtoto afanye kazi mingi, mzazi ako busy job. Hii hapo utasikia unaambiwa, dad ama mom, sielewi the meaning of this, or nimeambiwa nipige research on something on the planets. It is not kwa ile kitabu.
Yes.
It means huyu mtoto has to go out of his way apige research. Wewe kama mzazi utakaa chini naye hapo, uende kwa kompyuta ama uchukue simu uweke bundle kidogo hapo, mugoogle naye.
Ndio.
So you see, by doing that you're actually building a relationship na huyu mtoto. So that's why nasema just have a personal study timetable.
Yes.
Na kama umelemewa kama mzazi, pigia mwalimu simu, watu wawasiliane, because walimu tuko nao hapa Kenya, we are very competent teachers. One motivation kwa mwalimu si pesa tu.
Kwa mwalimu.
Wacha huyu mwalimu understand you actually value their service. Acha huyu mwalimu understand you actually see them As human beings. Sometimes parents, they feel kwa sababu nimelipa school fees inafaa kufanya hivi, kwa sababu nimelipa school fees.
Mwalimu hana right na kitu yoyote.
Understand huyo mwalimu cares for your child. So you should treat a teacher with dignity and some respect.
Okay.
Yes.
Hiyo nayo I think it's home. Anasema hello teacher sir. Anasema a madam teacher Sidlin huyu. Anasema mimi nakusikiza mkuu na nakubaliana na wewe kwa kila hatua, ila kongole sana kwa mama Alice. Hizo vigezo anavyo, timetable kwa watoto wake, time ikifika Kenania anaenda kucheza ball, Peter anajenga jenga hapa, Enea ni nurse ndani ya nyumba, Ruth ni teacher, such a wonderful family, na sahihi na wasikiza. Okay. I think ni students wake hawa, huyu ni mwalimu ya amewapa kongole.
Wow.
Because of time tukimalizia sasa. Okay. Hello rafiki.
Halo rafiki, DJ Manaputo hapa.
Yes. Naam, karibu.
Sasa mimi nitasema hivi, wacha kiumane.
Okay.
Unajua wale wazazi wamezoea kukua idle na kushikilia viuno wakati ule watoto wameguswa kidogo, na bado wanaendelea kusema elimu ni ya bure, ndio nawakuta wanapata shida sana watoto wao wakiwa na vacation ndefu. Sisi wazazi wetu walisema kama mtoto ni wako na umemzaa wewe, sioni kwa nini unang'ang'ana kutafuta ushauri.
Yes.
Unaketi na mtoto wako una move naye forward. Lakini sasa unakuta sahihi wengi ambao wamepata changamoto na wale watoto wanashindwa kushikilia mikia. Mtoto akigusa kidogo ndio huyo anaenda kushikilia kiuno shuleni, anasomea mwalimu, ndio huyo anasema kwanza elimu ni ya bure, mnatusumbua. Sasa mara nyingi hata ukiuliza huyo ndugu yangu yuko hapo studio, atakwambia kwamba wazazi wengi wale ambao watoto wana perform ni wale wazazi ambao wanawajibika na kila mara wanatafuta ushauri wa walimu.
Yes.
Lakini
Okay.
Amen.
wale wenyewe wenye kuruka juu sasa hii ndo wanasema muda ni mrefu, tutafanya nini? Maanake tayari vichwa ngumu tayari washaanza kuhangaisha nyumbani. Kuwa na siku njema.
Asante sana.
Ai, abarikiwe sana, abarikiwe sana.
Wow. Amezungumza ukweli.
Very good point.
Okay.
Hiyo ndio point. Umesikiza?
Yes.
If you respect a teacher, if you see a teacher kama binadamu, nakwambia watu fikirie, oh, mzazi, oh, peana pesa, ukishapeana pesa mwalimu anafanya kazi.
You are done.
Hapana. Motivation ya mwalimu ni kupewa heshima yake. Motivation ya mwalimu ni kujua kwamba unaona kazi yake actually ina bring a difference.
Yes.
Saizi hawa wazazi wote wakaamua kupiga simu tu, habari teacher so and so, ningependa unisaidie hapa na pale, nimekwama hapa, nipatie at least advice, tungefanya haje you know when you have that mawasiliano, the communication, cordial respect, then your child will actually enjoy.
Yes.
Lakini kidogo umepatiwa likizo ya 2 months, unalia. Why are you crying? It is because number one, wewe kama mzazi, you do not want to play your role. Nimesema make a personal timetable. Ukikwama call nani? Who do you call?
Unasema namba ya mwalimu.
Hauna namba mwalimu kwa sababu gani? You don't have, hamna relationship. Yeye ni mfanyikazi wako, umeshalipa pesa, si ndio?
Unalipa.
Yeye ni kama what you call mboche. Mbocha kufanyie kazi, umlipe and you're done.
You are done. Wow. Asante, naona wazazi wengi hapo hivi pia ndio wameanza kujitokeza na kubaliana na kile ambacho umezungumza. I hope wazazi yamewaingia kwenye masikio na you'll work on it. So tukimalizia tu kiufupi, unakuwa unamaliza kwa lipi?
I'm just insisting, not just kwa shule, hadi kwa makanisa. Najua hii holiday utasikia program ya Sunday school, program ya teenagers, program sijui ya youth. Tunaomba tafadhali, hata huyo mwalimu wa Sunday school, mzazi anafaa kufuatilia, awe na communication, awe na mawasiliano, find out leo watoto wamefunzwa nini. I'm sure pia wanapewa homework. Fuatilia, fanya homework na hao. Pengine hata hiyo John 3:16 mtoto wako hajui. Ameimbiwa, akaimbiwa, akaimbiwa. Sasa wewe nyumbani unafaa kumsaidia ashike hiyo kazi umeachia nani?
Mwalimu
Mwalimu wa Sunday school. Alafu kidogo when your child goes wrong, hiyo kanisa pia iko na shida, hiyo kanisa, oh, you understand?
itakutambua pia.
So sisi wazazi wakiwa wanisikiza, tafadhali take time.
Yes.
Take time to do your part. Fanya kazi yako nyumbani, then involve the teachers, and it's all about teamwork. Wazazi, walimu working together.
And we shall have a beautiful generation.
Thank you. Asante sana Mwalimu Tony, Mwalimu Andrew kwa kuweza kwenda kufika katika studio zetu. Rafiki, hadi kufikia hapo tukutane katika awamu inayofuata, lakini yale ambayo tumeyazungumza tuyatilie mkazo.